Shilingi 99,000 tu, huku ukifurahia vifurushi vyake kama vifuatavyo: kifurushi cha Saadani cha 8,000, kifurushi cha Mikumi unapata kwa 13,000, kifurushi cha Ngorongoro unapata kwa 20,000 na kifurushi cha Serengeti kwa bei ya shilingi 28,000. Burudani zote kwenye kisimbuzi kipya cha Azam TV. Ndio maana tunasema vipindi bwerere, muonekano HD na bei che ndani ya ulimwengu wa BAZZIKA. BAZZIKA na Azam TV, burudani kwa wote. Mabadiliko ya bei kwenye vifurushi vyake. Azam Play unapata kwa shilingi 28,000, Azam Plus kutoka 23,000 hadi 20,000, huku ukifurahia burudani ya mpira na michezo mingine mingi, movies, katuni na vipindi vya wanyama. Azam Pure kutoka 18,000 hadi 13,000, ukifurahia burudani ya Azam 1, Azam 2 na vipindi vya muziki na movies, na Azam Night kutoka shilingi 10,000 hadi 8,000, ukifaidi sinema zetu na channel zingine. Na ndio maana tunasema vipindi bwerere, muonekano HD kwa bei che. Azam TV, burudani kwa wote.
Kuwatangazia maboresho makubwa ambayo tumeyafanya katika kampuni yetu kwa lengo kubwa ya kuridhisha zaidi na zaidi wateja wetu kutoka nchini na pia nchi za jirani. Maboresho haya ni katika kuzingatia kuongeza ubora na tumejizatiti katika kuwaletea wateja wetu bidhaa za kisasa ambazo zinakidhi sana mahitaji yenu kwa bei nafuu zaidi. Maboresho haya ni kama yafuatavyo. Tumeanzisha aina mpya ya visimbuzi vya kidijitali ambavyo vitatumia mfumo wa antena. Naona mmeona hapa hivi si punde. Ningependa kutumia fursa hii kumtambulisha mkurugenzi wa Azam Digital Broadcasting Limited, Bwana Ahmed Abdallah, ambaye Bwana Ahmed Abdallah amekuwa mhusika kuu katika kufanikisha project hii. So naomba please one more round of applause for Ahmed. He has been a very, very key resource. He has put time, efforts, and a lot of energy in this project for Azam Media. Thank you so much, Ahmed. Lengo kubwa la Azam ku-introduce kisimbuzi hichi ni kufikia Watanzania na wananchi kwa ujumla kwa uwezo na kwa kasi zaidi. Tunataka tuwafikie Watanzania as many as possible wa kila economical status, na kwa Kiswahili wanasema wa kila kima nchini. Uzuri wa visimbuzi hivi ni kuwa haviathiriki na mabadiliko ya hali ya hewa, iwe mvua, iwe upepo mkali. Visimbuzi hivi vitaendelea kuwaletea wateja wetu burudani bila kuwa na mkato wowote. Pia visimbuzi hivi will give an opportunity to the user to easily and quickly install them without necessarily having to engage an installer. As you saw, it's very easy. It's simply with an antenna, and it's much more simpler to install.
Msiongeze nukta hata moja kwenda kule. Kamera yetu inapita hapa.
Sio hivyo tu, visimbuzi hivi pia vitasaidia wateja wetu kupata chaneli za mikoa ambazo wanapoishi.
Maana tuwarifiane, msije mkajisahau. Kiingia tu umetutoa hewani.
In other words, regional channel. So wateja ambao watakuwa, for example, Mbeya, wataweza kuenjoy channels ambazo zinakuwa broadcasted in Mbeya alone. So regional channels will be very much accessible by antenna. Pamoja na hilo, visimbuzi hivi vitawaletea wateja wetu chaneli nyingi mbalimbali za mataifa mbalimbali za Kiafrika pamoja na dunia kwa ujumla. Ningependa kuchukua fursa hii ya kuwataarifu wateja wetu na Watanzania kwa jumla kuwa visimbuzi hivi vitapatikana kupitia wakala wetu kuanzia Disemba mosi katika mkoa wa Dar es Salaam kwanza, Na baadaye tutavisambaza katika mikoa mingine ya Tanzania. Visimbuzi hivi vitapatikana kwa bei nafuu sana ya 99,000 tu. Kwa hiyo tafadhali nenda sokoni tarehe 1 Disemba utavikuta.
Mzigo leo tumeutua mzigo huu, na kama unavyojua kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya katika tasnia yetu hii, na hasa kwa kutumia teknolojia ya kuweza kusambaza picha au television broadcasts kwa ujumla nchini Tanzania. Kwa muda kumekuwa na mipango mingi mikubwa ya kuhakikisha kwamba mambo yetu yanaboreka. Ninapozungumza mambo yetu nazungumzia mabadiliko ya utangazaji wa television nchini Tanzania. Sasa hivi karibuni mwaka jana hasa hususan TCRA ilitupatia sisi Azam Media leseni ya pili ya kuweza kuonyesha matangazo ya television. Television ya kwanza, leseni ya mwanzo ilikuwa tunatangaza kwa kutumia satellite, lakini tukapewa ya kuweza kutangaza kwa kutumia dish au kwa kuweka minara nchi nzima. Sasa sisi hapo mwanzoni tulikuwa niko sisi Azam pamoja na wenzetu wa Zuku na DSTV kwa upande wa kurusha matangazo kwa kutumia satellite. Halafu kulikuwa na eneo jingine la wenzetu wa Star Times na Continental na wengine nao ambao walikuwa wanatangaza wao kwa kutumia wanaitwa MUX au multiplexer. Sasa sisi sasa hivi tumepewa leseni na kwamba tunaweza kutangaza katika sehemu zote mbili. Kazi yetu kubwa ambayo tunafanya na ambayo tunakwenda haraka haraka, wakati ambapo wenzetu wa MUX hawa hasa kwa mfano Star Times wamekuwa na wameweka minara karibu katika mikoa 19. Sisi tunategemea katika muda wa mwaka mmoja tutakuwa tumeweka minara karibu nchi nzima katika mikoa yote 26.
Okay.
Sasa leo ndio tumekuja kutangaza, lakini hasa hasa hii shughuli inaanza kuanzia tangu tarehe 1 Disemba, ambapo tutawasha kwanza mnara wetu wa mwanzo uko pale Kifuru, Dar es Salaam. Na baada ya hapo tutakuwa Tanga na tufikiri tunakwenda Dodoma, Mwanza, Arusha, Mbeya, tunakwenda kwa awamu moja baada ya nyingine. Uzuri wa kutangaza kwa upande wa antena, kama unavyojua, kwanza antena unaweza kuweka mwenyewe, huna haja ya kuwekewa na fundi. Lakini vile vile kumekuwa na haya matatizo ya hali ya hewa, mvua ikinyesha vingamuzi vinazimazima na kitu kama hiki. Ukiwa uko kwenye mnara au unatumia antena, kwa kweli inakuwa kwako kupata matangazo ya television inakuwa ni kwa rahisi. Mvua inyeshe, radi ipige kelele zake zote, unaweza kupata kwa wepesi zaidi. Maana yake sasa ni nini? Maana yake ni kwamba Azam Media itakuwa ni media ya mwanzo nchini Tanzania ambayo inaweza kuwahudumia watazamaji wake, wateja wake kwa njia zote mbili kubwa za utangazaji, kwa dish pamoja na antena.
Okay. Vipi kuhusu hii ofa ambayo mmeitoa ya kupunguza bei za ving'amuzi, itaendelea au ni?
Itaendelea, hii itaendelea, wala watu sifikirie kwamba labda ni kitu cha kusema tumekiweka tu kwa sababu tunataka kuwavutia watazamaji. Hapana, tumekuwa katika business sasa kwa muda wa miaka 7. Tunauelewa kabisa wa kufahamu namna gani tunavyoweza kufanya kazi yetu. Kwa hiyo baada ya kupima na kuangalia, na sasa kwa kuwa tunaleta mtindo mwingine huu, tuna uhakika kwamba Watanzania wengi watavutiwa kuwa na sisi, na kwa kuwa watakuwa ni watazamaji wengi, maana yake ni kwamba hakuna sababu sasa ya kuanza kupandisha bei wakati ambapo unaweza kuwa na hali ya kuwavutia watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo tunachotaka ni watu wengi, lakini kwa kuwa watu wengi watakuwa wanakuja kwetu, hii itatupa nafasi ya kuweza kuweka bei ambayo itakuwa ni nafuu zaidi kwa kila mtu.
Okay. Cha mwisho kwa Watanzania ambao mpaka sasa hawana king'amuzi cha Azam.
Najua kwamba wengi wamekuwa wakijiuliza uliza miaka mingi kwa sababu moja au nyingine kwamba tunakosa vitu vizuri. Sasa wakati umefika, hawana sababu yoyote. Bei nafuu, unafanya uamuzi mwenyewe. Kama unaogopa kwamba utakuwa utumie satellite kwa sababu inakubidi uite mafundi, huna sababu hiyo. Hivi sasa wewe mwenyewe kanunue, unaweka antena yako nyumbani kwako, unaweza kuona popote pale nchini Tanzania. Tunamaanisha kwamba unaweza kutupata Azam katika hali utakayotaka. Wasiwe na hofu, na dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kwa kweli tunatoa products zenye quality inayostahili.
Na ndio maana tumeweza hata kuweza kuweka HD katika channels ambazo zinaonyesha hasa hasa vitu vya kisasa. Na ndio maana unaona hata leo tumevaa sisi Kitanzania, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba local content tunaipa priority, tunaipa nafasi ya juu zaidi.
Shukrani.
Asante.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.